Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, karibu sana mtazamaji wa PMTV. Leo tumepata bahati nzuri kukutana na miongoni mwa nyota bora zaidi ambao amefanya makubwa ndani ya ligi ya Tanzania, Mukoko Tonombe. Tupo naye hapa, tuna mengi ya kuzungumza naye na kumsikiliza kutoka kwake. Lakini endelee kukumbusha kwamba usiache kujiunga na PMBet kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli ama www.pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina, leo nipo na Petro Mzigu nyuma ya kamera. Karibu tumsikilize sasa. Mukoko Tonombe ni nyota ambaye amefanya makubwa ndani ya kikosi cha Young Africa na sasa yupo pale Kongo ndani ya kikosi cha TP Mazembe. Mukoko, mambo?
Poa.
Kwema? Naona upo na ndugu yetu hapa.
Kwema kabisa. Fiston Abdulrazak.
Mambo vipi?
Poa, salama.
Mzima?
Safi kabisa.
Tuliwamisi.
Ndio tumerudi hivyo.
Tuliwamisi sana.
Ya, ndio tumerudi. Hapa imekuwa tayari kama nyumbani.
Hivi nyinyi hamtumisiki jamani?
Ya, huwa tunawamisi. Of course lazima, kwa sababu tuliishi na nyinyi vizuri. Lazima tuwamisi. Kweli.
Fiston, ni kitu gani ambacho una kinakuvutia sana Tanzania kwanza?
Kitu ambacho kinanivutia ni kwamba ukarimu wenu. Nyinyi sio wabaguzi. Unajua kuna nchi zingine mkiwa kama wageni kuna a way wanawatreat tofauti na nyinyi mnavyotreat wageni. Ni kwamba kila mgeni yani mnamkaribisha ana feel kama yupo nyumbani. Hata sisi tulivyofika hapa tumefeel kama tupo nyumbani vile, na ndio maana unakuta baadhi ya wachezaji wengi wakija Tanzania hawataki kuondoka.
Nang'ang'ania na mnaweka familia kabisa.
Na tunaweka familia kabisa.
Unayo nini? Familia.
Na familia, lakini mi kipindi nilikuja Yanga nilikuja na familia yangu tayari.
Hujataka kutuachia.
Sijataka. Nilikuwa tayari nimesha
Mukoko unacheka nini? Sisi tunaombaga tupate yale ule ubora wenu hata kidogo Tanzania na sisi tuwe nao.
Abi.
Donc atuni pona nini donc bango balingaka soki oye awa otiki ata mwana olanda
Te nga na otika mwana te parce que na mwasi naza marié.
me mwasi no azaka moto yawa.
Aza moto awa.
Donc nde eloko azotuna il faut ka otika mwana awa
Na otika te mpo nga mona otikala nde awa.
otika yo mo yani anasemaje?
Yeah.
Yeye ni kwamba yuko hapa kukaa, yani kuishi kabisa. Ameoa Mtanzania, kwa hata ikitokea kizaa sio kwamba ataacha mtoto hapa, ataishi naye hapa. Yeah.
Sawa, lakini pia ningetamani kufahamu kwa upande wake kiasi gani ambacho anavutiwa na Tanzania na kitu gani ambacho huwa anakikumbuka sana kwenye ligi ya Tanzania na hata mazingira ya Tanzania.
Oyoka.
Okay.
Abike nini na, donc olingaki mingi na Tanzania, eloko o atiraki yo na Tanzania.
Eloko etire nga na Tanzanie ezali banda mambo ya bale, eza première fois nazwa plaisir oyo nazwaki na Tanzanie. Na plaisir oyo nazwaki na Tanzanie, na banda mambo ya bale na nga, c'est la première fois nabima Congo nayo beta na équipe ya libanda, mpe équipe yango ya libanda nayo beta balingaki nga mingi. Na esengo wana yango esalaka ke tout le temps nazalaka na Tanzanie.
Yeye anasema kitu ambacho kimemvutia zaidi Tanzania ni kwamba toka aanze kucheza mpira, yani Tanzania ni nchi ambayo alicheza hapa alafu akaishi kwa furaha, mapokezi yalikuwa mazuri, kila kitu kilikuwa poa, so kitu hicho kimemvutia sana. Ndio.
Na wewe kwako kilikuvutia nini?
Mimi kama nilivyosema hapo awali, ukarimu wenu na hamna ubaguzi. Kwa hata nilivyoishi hapa, yani sikufeel kama mimi ni Mburundi, nilikuwa na feel kama niko Mtanzania vile. Umeona, na ndio maana unaona hata tukiwa ndo tunamaliza nani ligi zetu huko mapumziko, tunakuja hapa kama kawaida.
Unajiona mpo nyumbani.
Kama tupo nyumbani vile.
Sawa, Fiston, wewe kulikuwa na vitu vingi, moments nyingi ambazo kipindi unacheza ndani ya ligi ya Tanzania ambazo zilikuwa nzuri sana, mbaya sana, mbaya kidogo, lakini moments gani ambayo unaikumbuka sana ambayo iliwahi kukutokea kipindi unaichezea hapa ligi ya Tanzania?
Ambao ni nzuri au mbaya?
Nzuri sana, mbaya sana, ambayo unazikumbuka sana kwenye kichwa chako.
Wacha tuanze na mbaya. Mbaya naweza kusema mimi bwana, kipindi nilisaini Yanga, nilikuwa natokea Misri, Egypt huko.
So mechi yangu ya kwanza tulichezea sijui ni mkoa gani. Nilikuwa na miaka mingi sana kusema kweli sijachezea uwanja wa sampuli ile. Umeona? So uwanja huo ni kwamba ulikuwa na maji alafu mkoani.
Ulikuwa mkoani?
Alafu kwangu ndio ilikuwa mechi ya kwanza ya ligi. Umeona? Na kama unavyojua mashabiki wa Yanga ni kwamba wanataka tu ile mechi yako ya kwanza unavyoanza tu hivi. Yani uanze kwa nani, kwa spidi ambayo sio ya kawaida. Kama vipi ufunge, kama nani mshambuliaji, umeona? Sasa mechi hiyo imenipa tabu sana kwa sababu nilikuwa na muda mrefu sijachezea viwanja kama vile, uwanja wenyewe ulikuwa na maji. Yaani huwezi hata kutembea na mpira. Huwezi kukimbia na mpira, inabidi ufanye kama unauinua kidogo ndio unapiga kitu kama hicho. So nimejaribu lakini sikufurahia kuwa na mwanzo yani wa aina ile. Mimi nilikuwa nategemea labda mechi yangu ya kwanza iwe kwa Mkapa nini, unaelewa?
Viwanja vile ambavyo vizuri vizuri.
Vizuri vizuri kitu kama hicho. So kwangu acha niseme ndo kitu kibaya, yani siku nani sijapenda, siwezi kukisahau.
Huwezi kukisahau. Na kizuri ambacho kiliwahi kukutokea?
Vizuri ni vingi, kusema kweli vizuri ni vingi. Labda nizungumzie nini? Sijui nisemeje. Mimi moment yangu
Zilikuwa nyingi.
Pasi yangu mpira ya mwisho nimempa wewe umefunga.
Yanga
Penalty ya penalty na mimi.
ndio.
Unaona?
Ndio.
Mimi
Kumbe moment nzuri zipo nyingi.
Okay.
nalukisi penalty ya leo beta.
Na nisahau alinipatia assist na pia wacha niseme nyingine moment nzuri ni ile pasi imetoka kwa Tuisila nikafunga na kisigino.
Alikupa assist. Kisinda.
Kusema kweli sijarudi kuona goli kama lile. So kinarudiki sana kwa sababu huwa naangalia ligi ya Tanzania.
Kwa ni kitu ambacho kinarudiki sana.
Sijawahi kuona tena nani goli la kisigino.
Kimejirudia.
Akijajirudia.
Hawajavunja takwimu.
Hawajavunja kabisa. Watafunga magoli ya design nyingine lakini kisigino sijaona.
Sawa, Mukoko naye moment yako ambayo unaikumbuka sana ambayo ile kutokea kwenye hapa Tanzania.
Amin.
Nani souvenir nini donc eloko ya malamu ya bien oyo nani etikalaki epa na yo na Tanzania kaka.
Etikala epa na ngai. Souvenir ya bien etikala epa na ngai ezali première fois basupporter bakoyambanga na aéroport. Na souvenir
Nabosani wana nimesahau hiyo pia.
yango wana mpenaka etikala nga na motema. Yango esala mpenaki mpona beta balo na bete na yanga. Après souvenir ya mabe oyo ya ngai etikala na motema ezali carton rouge na ngai. Parce que bato balobaka mingi, bon, Nzambe kaka moto ayeba kojuger bato. Donc voilà, yeah, wana Nzambe moto ayeba kojuger bato.
Ke uliaki mbongo.
Moto mokili akoloba na ye, mais Nzambe ayebi ke nyonso.
Ya solo.
Ok.
Yeye anasema jambo la kwanza ambalo ni lizuri, hata mimi nimesahau hilo pia.
Na ilikuwa nzuri kwako.
Ilikuwa zuri kwangu. Ni mapokezi airport pale. Kilikuja kijiji kizima kwa upande wangu. So yeye pia anasema alienjoy sana hiyo moment. Ni kitu ambacho alikuwa hategemei, ushanifahamu. So ni moment ambayo ilimpush yeye kujituma hata uwanjani kutokana na mapokezi yale, umeona. Na jambo lingine ambalo yani moment mbaya ambayo ameipitia ni kipindi alipata kadi nyekundu.
Ndio.
Kulikuwepo na maneno mengi, watu wanasema labda kuna hela akachukua, ushanifahamu.
Kwa dabi.
So ila yeye anasema Mungu ndo shahidi na Mungu ndo anajua. Ilitokea tu, lakini hakuwahi kufanya kitu kama hicho. So hiyo haijafutika kwenye kumbukumbu zake, yani bado anakumbuka hiyo moment, ilimuumiza sana.
Ndio.
Ndio.
Na tofauti na mechi hiyo pengine Mukoko inaweza ikawa ni kumbukumbu zake kutokana na moment mbaya ambayo ndio iliyomkuta. Mechi gani ambayo anaikumbuka sana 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 ambayo ilikuwa ngumu sana kwa upande wake?
Mechi nini ya Azam?
Match ya Azam. Match tobeta na Azam, Dube moto atia biso but, topolaka entre 2-1 ou 1-0. But ya Dube. Moto ayambaka gardien so Shikalo. Nani Shikalo.
Eti mechi ya Azam, goalkeeper alikuwa Gashikalo.
Ndio.
Eti
Dube afunga goli ya mbali sana.
Azam imeshinda sijui 2-1 au 1-0 kitu kama hicho, lakini anasema Dube ndo kafunga, kapiga shuti from distance hivyo.
Ndio naikumbuka sana.
Ndo anaikumbuka, yani ilimuumiza na ndio ilikuwa mechi ngumu kwake.
Yeye ndio ilimuumiza. Kwako wewe mechi gani ambayo unaikumbuka sana Fiston, ambayo unasema hii mechi ilikuwa ngumu sana kwa upande wangu?
Kwa upande wangu siwezi kusema kwamba ilikuwa ngumu na sikumbuki ilikuwa ni timu gani, lakini ni mechi ambayo tulicheza tumeshinda, lakini kwa upande wangu sijui nisemeje, kama striker unajua lazima unaniliu ufunge, ushanifahamu. Tulipata penalty. Penalty hiyo mimi ndo nimeichukua, umeona eh?
Ngam nalukisaki yango foloba ngam nalukisa match asala mwa po tia biza yango wana, mais omote nako Simba.
Eti yeye ndio kasababisha hiyo penalty, ushanifahamu.
Ukaenda kuipiga wewe hiyo.
Nikaenda kuipiga, hata Saido Ntibazonkiza alitaka kuchukua, nikamwambia niachie, ushanifahamu.
Iachie mimi.
Basi goalkeeper iliniumiza sana. Kwa sababu unajua zile mechi za mwanzo mwanzo kabisa kwa mchezaji inakuwa ni muhimu sana kwa ajili ya kubuild ile confidence na kuzoea pia mazingira, kwa sababu I think kitu ambacho kilinitesa zaidi ilikuwa kuadapt mazingira. Viwanja vyote mimi nimechezea vilikuwa vizuri sana, lakini hapa nilikuwa na enjoy kama ni kwa Mkapa, lakini tukienda mikoani kule, umeona, ukizingatia mimi career yangu yote pote ambapo nimecheza, yani viwanja vilikuwa vizuri South Africa, Misri, Algeria, Morocco, sijui Congo sijacheza.
Congo. Ah, wewe Burundi.
Sawa, mimi nataka kujua Mukoko wachezaji wake watatu ambao huwa anawakubali sana wa ligi ya Tanzania ambao bado wanacheza mpaka sasa hivi. Clipper.
Bajoueur ndimaka kaka nano bona ni sala performance ya bien kana ero.
Te na yo joueur nyonso aza na Tanzanie aosala ne performance ya bien. Ezaka choix kaka ya fédération, moto ajugeaka joueur meilleur joueur.
Yeye kwake anasema wachezaji wote wa Tanzania kwa sasa hivi wanafanya vizuri. Sasa inakuwa ni issue labda ya federation ndo ichague ni mchezaji gani bora kuliko mwingine, lakini anaona wote wako vizuri.
Alafu mechi yangu ya vizuri,
Pengine mnatamani siku moja kurudi tena kucheza.
mechi yangu ya nimekumbuka sasa hivi ya hii match mona kota wetu tona pour la 3D, nakota acha bimo ya nabeta boye, nakota na ota na banc.
Après ekoma ezaki 3D.
Match sentiment 3D, nakota acha 3-3, nabeta boye.
Eti kuna mechi ambayo aliingia kutoka kwenye benchi. Mechi ilikuwa 3-2. Yeye alivyoingia akafunga bao, eti akapiga kama hivi. Sasa yani hakusawazisha, ikawa 3-3. Anasema mechi hiyo hawezi kuisahau kamwe.
Mnatamani siku moja kurudi tena ndani ya ardhi ya Tanzania mkiwa kama player tena ambao mnakuja kuitumikia ligi ya Tanzania?
Ndiyo, binafsi ikipatikana opportunity tukaelewana vizuri, kwa sababu sio kwamba tunaenda Uarabuni kwa sababu tunataka kuwepo kule au ushanifahamu. So ikitokea labda ofa nzuri, ushanifahamu, haina haja ya kwenda kule, kwani yani tutabaki of course, umeona, kwa sababu hapa tunapata kila kitu, chakula kile ambacho tunataka, ushanifahamu.
Kula pilau, tukula chipsi mayai, tunakula mboga ya sawa sawa sawa.
Kule tuna struggle sana.
Sawa sawa, shukrani sana.
Asante, asante.